Sasa hapa ndiyo Garissa, unaona, naelekea kwa mkutano, naendelea kwa mkutano wa Waislamu. Nimefika hapa na wameniita tuende tujadiliane, sijui mada ni gani, lakini maandiko niko nayo kweli kweli, na Mungu amenijalia, na ukiona wako pale, kuna Wakristo, kuna
Waislamu
Mkristo amefika hapo
na wale wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
na smart kabisa, unaona,
Wale wanaosema sisi ni Wakristo ni marafiki kwa Waislamu kwa sababu gani? Endelea.
Ni kwa sababu wako miongoni mwao
unaona.
Yaani katika Wakristo na kama ukisikia wasomi wa Kristo, Qur'ani imesema, yaani katika Wakristo kuna wanavyuoni, tena katika Wakristo kuna wacha Mungu.
wanavyuoni na wacha Mungu.
Sasa mcha Mungu anakuwa kafiri? Wewe ustawi vipi bana? Mcha Mungu anaenda peponi, ina maana yuko katika dini ya mitume na manabii. Ukifika hapa fundisha vizuri. Kwa hivyo hata kama maliza aya, maliza aya, maliza aya.
Inasema Wakristo hawatakabari,
Maana kutakabari ni kujivuna, yaani
wakijua haki
haki ni ipi? 3:11 Mathayo. Haki ni ipi? 3:11 Mathayo.
3:11 Mathayo, haki ni ubatizo hiyo.
Nilikuwa napeana mimi nikaambiwa nimalize aya, sasa ndio namaliza. Sasa 3:11 Mathayo, kumbe kuijua haki kuifuata haki yenyewe ni ubatizo.
Haki yenyewe ni ubatizo, haki yenyewe ni ubatizo.
Tumekuwa wa
Kristo. Kama ubatizo ndio ifuate haki, haki ni ubatizo, ndio ubatizo.
Swali hakujibu.
Wala hiyo microphone imekuwa ice cream. Wala hiyo imekuwa ice cream. Hata mimi naanza kuila.